Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika imani, tuendelea na darasa yetu, na leo hii nitazungumzia kuhusu mtu wa mwisho kuingia peponi. Dada zangu katika imani, pepo ni mahali pepo ni malipo ya ajabu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia yani waumini kwa wale wanaomtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mahali pa furaha kamili na utulivu, na hakuna kitu kinachoweza kuzuia hii, na tuna matumaini kama Waislamu kwamba itakuwa ni nyumba yetu sote ya milele insha Allah. Dada zangu katika imani, imekuja katika yani moja ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, nimewaandalia waja wangu wema yale ambayo jicho halijapata yani kuona, sikio halijasikia na yani halijapita akilini mwa mwanadamu yoyote. Dada zangu katika iman, hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, haya ndiyo tunayoyaona wanadamu wanyenyekevu wamekuwa yani wakingojea, na ikiwa tuna hikma na tunafanya ibada zetu kwa ikhlas, bas yani hayo ndiyo malipo ya kuipa dunia mgongo na kutekeleza ibada zetu kwa ajili ya akhira yetu. Dada zangu katika imani, kadhalika tufikirie sana na tujiulize maswali kuhusiana na makazi yetu ya milele kwa kufikiria pepo kwa matumaini ya kuipata na moto kwa hofu ya kuepushwa nayo. Dada zangu katika imani, maelezo ya pepo na jahannam katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni moja, yani ni pamoja na riwaya kuhusu nani atakuwa mtu wa kwanza kuingia peponi katika siku kuu ya hesabu au siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa mtu huyo yani wa kwanza kuingizwa peponi, kwani aliwaambia maswahaba wake kwamba angekuwa wa kwanza kubisha kwenye milango ya peponi. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam pia amesema, nitakuja kwenye milango ya pepo na kuomba ifunguliwe. Mlinzi wa mlango atauliza, wewe ni nani? Nitasema Muhammad. Mlinzi wa mlango atasema, nimeamrishwa nisimfungulie mlango mtu mwingine yoyote kabla yako. Dada zangu katika iman, hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, Mtume sallallahu alaihi wasallam ataingia wa kwanza, na hiyo ni baraka yani inayostahiki akili zetu zipate, yani inastahiki yani akili zetu zipate kwa urahisi kuelewa sababu za heshima hii kubwa, lakini baada ya muda fulani tunaweza kuanza kujiuliza ni nani angekuwa mtu wa mwisho kuingia yani kuingia peponi, kwa sababu ni lazima kutakuwa na mtu wa mwisho kuingizwa peponi, kisha milango yote ya pepo itafungwa. Dada zangu katika imani, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia walijiuliza kuhusu pepo kwa namna sawa na sisi. Hata hivyo, walikuwa na fursa ya ajabu ya kuweza kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam mpendwa wao ni nani angekuwa mtu wa mwisho kuingia peponi. Dada zangu katika imani, kama tujuavyo, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinatujia kwa namna mbalimbali, na mojawapo ni hadithul Quds au hadithi tukufu. Hadithi hizi ni muhimu haswa kwa sababu wakati maneno ni inakuwa yani katika hadithi hizi maneno ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maana yake ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kama aina ya ufunuo. Dada zangu katika imani, hali kama hii inaunda mwelekeo mwingine wa ujumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wanadamu na kwa kawaida yani hushughulikia mambo ya kiroho au mambo ya kimaadili. Dada zangu katika imani, Jibu la swali lililoulizwa na maswahaba limo ndani ya Hadithul Qudsi na ni miongoni mwa hadithi nzuri, yani hadith hasan na pana kuliko zote. Ifuatayo ni tafsiri ya hadithi hiyo, Hadithul Qudsi. Yani mtu wa mwisho, dada zangu katika imani, kama ilivyo katika hadithi hiyo Hadithul Qudsi, mtu wa mwisho kuingia peponi atakuwa mtu ambaye atatembea mara moja, atajikwaa mara moja na kuchomwa na moto mara moja. Mara atakapopita atageuka na kuikabili akisema, na kuikabili ile moto na kusema, na akisema, abarikiwe yule ambaye ameniokoa kutoka kwako. Allah subhanahu wa ta'ala amenipa kitu ambacho yani hakumpa wa kwanza na wa mwisho. Kisha mti utainuliwa kwa ajili yake na atasema, e Mola wangu mlezi, niletee karibu na mti, nilete karibu na mti huu ili nijikinge kwenye kivuli chake na ninywe yani katika maji yake. Allah subhanahu wa ta'ala atasema, e mwana wa Adam, labda nikikupa haya utaniomba jambo jingine? Atasema, hapana, ewe Mola wangu, na ataahidi kwamba hatamwomba kitu kingine chochote, na Mola wake mlezi atamsamehe kwa sababu ameona jambo ambalo yani hana subra ya kulipinga. Basi ataletwa karibu yake na atajificha katika kivuli chake na kunywa maji yake. Kisha kama ilivyo inaendelea katika hadithi hii, Hadithul Qudsi, kisha atainuliwa utainuliwa yani mti mwingine kwenye mlango wa pepo ambao ni mzuri zaidi kuliko miwili ya mwanzo, na atasema, ewe Mola wangu mlezi, niletee karibu na nilete karibu na mti huu ili nijikinge katika kivuli chake na ninywe katika maji yake, wala sitakuomba katika kitu kingine chochote. Atasema Allah subhanahu wa ta'ala, ewe mwana wa Adam, hukuniahidi kuwa hutaniomba yani jambo lingine? Atasema, naam, sitakuomba jambo lingine tena. Mola wake mlezi atamsamehe kwa sababu ameona jambo ambalo hana subra ya kulipinga. Atasogezwa karibu nayo, karibu yani na ule mti, na atakapoikaribia atasikia sauti za watu wa peponi na atasema, e Mola wangu mlezi, niingize humo. Atasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia mtu huyo, ewe mwana wa Adam, ni nini kitakacho kufanya uache kuuliza, yani kuomba? Je, itakupendeza ikiwa nitakupa ulimwengu mzima? Atasema, e Mola wangu mlezi, unanifanyia mzaha na hali wewe ni Mola mlezi wa walimwengu wote. Dada zangu katika imani, Ibni Mas'ud radhiallahu anhu, sahaba aliyesimulia riwaya hii mzuri, alitabasamu na kusema, mbona usiniulize kwa nini ninatabasamu? Wakasema maswahaba wenzake kumuuliza, kwa nini unatabasamu? Akasema, hivi ndivyo alivyotabasamu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wakauliza maswahaba waliokuwa karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unatabasamu ewe Mtume wa Allah? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambia maswahaba wake, kwa sababu Mola mlezi wa walimwengu atatabasamu anaposema, je, unanifanyia mzaha na hali wewe ni Mola mlezi wa walimwengu wote? Na Allah subhanahu wa ta'ala atasema, sikufanya mzaha, bali mimi ni muweza wa kufanya lolote nitakalo. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim katika Sahih Muslim. Dada zangu katika iman, hadithi hii inaangazia ukweli kwamba mwanadamu hatosheki kabisa, daima anataka kitu kingine zaidi. Ingawa hii inaweza kuja kama mshangao kwa mtu ambaye hajawahi kufikiria juu ya mzunguko wa matakwa, yani mahitaji ambayo wengi wetu tunajikuta ndani, sio habari kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye muumba na mlinzi wa walimwengu wote. Anafahamu vyema asili ya viumbe vyake na ana ujuzi kamili kwa hayo.
Anajua yote kilichokuwa na kitakachokuwa. Yeye ndiye mwenye kusikia yote. Kwani anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratul Qaf aya ya 16, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walaqad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Na hapa bila shaka tumemuumba mtu na sisi tunajua hata yani anayosemezwa na nafsi yake, na sisi kwa kuzijua hali zake zote ni karibu naye kuliko mishipa au kuliko mshipa wake wa damu ulioko shingoni mwake, na hicho ndicho kitu kilicho karibu na kilicho karibu mno naye. Dada zangu katika imani, maana ya neno wa nahnu aqrabu ilayhi, yani wa nahnu, maana ya neno hili kama ilivyokuja katika aya hii, yani inamaanisha sisi kama ilivyokuja, yani katika aya hii maana ya neno wa nahnu, yani maana yake kama ilivyokuja katika aya hii ni kiwakilishi cha ukuu hapa, na kiwakilishi hichi kinarejelea kwa nani? Kwa muumba, yani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yani kumaanisha utukufu ni wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, na ni karibu zaidi yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni karibu zaidi na kiumbe aliyeumba kuliko yani mshipa wa shingo yake, ambayo ni mshipa mkubwa ulioko nyuma ya shingo unaounganishwa na moyo. Na ukaribu hapa ni ukaribu wa elimu na ukaribu wa uwezo, si ukaribu tu wa ile umbali. Dada zangu katika imani, neno la Kiarabu la rehema ni rahma, na majina mawili muhimu ya Allah subhanahu wa ta'ala yanatokana na neno hili Arrahman, yani mwingi wa rehema, na Arrahim, mwingi wa kurehemu. Dada zangu katika iman, huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ile yani sifa halisi inayojumuisha upole, utunzaji, upendo na msamaha. Sifa hizi za dada zangu katika iman zinapoonekana yani katika ulimwengu huu huwa ni onyesho tu la rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake. Katika Hadithul Qudsi hiyo tulioiona hapo katika hadithi hii ya Qudsi ya mja huyo, tunaweza yani kuona rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala ikidhihirika kwa njia ya upole ambayo yeye yani hushughulika nayo, na mtu huyu wa mwisho kuingia peponi, yani kutambaa kutoka kwenye moto na kwenda wapi? Moto, na kwenda peponi. Dada zangu katika imani, katika hatua hii inatia moyo kuona kwamba mtu huyu hakuingia peponi kupitia matendo yake mema, bali aliingia peponi kwa rehma zake Allah subhanahu wa ta'ala. Inaweza kusemwa hapa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatoa rehma yake ingawa haiwezi yani kwa macho ya mwanadamu yani kustahamili. Yani kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwamba yeyote ambaye ana imani ya kweli miongoni, yani moyoni mwake, hata kama amefanya dhambi nyingi, siku moja ataingia wapi? Peponi. Na ili kutilia nguvu ufahamu huu, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kufa bila ya kufanya shirk, yani kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, ataingia wapi? Peponi. Hadithi hii imepokewa na Imam Muslim. Dada zangu katika iman, ukweli ni kwamba watu pamoja na mtu aliyejadiliwa hapa katika Hadithul Qudsi watatolewa motoni na kuingizwa wapi? Peponi. Hautawasababishia watu hawa waliobarikiwa huzuni, yani hawatakuwa na huzuni au dhiki yoyote. Hii ni kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwamba pepo ni makazi ya furaha.
Hakuna chochote katika Quran wala katika suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kinachopendekeza kwamba watu hawa wataishi kwa majuto baada ya kuingizwa au baada ya kuingia peponi kutokana na adhabu walioipata motoni. Hili liko wazi kutokana na furaha ya mtu huyo wa mwisho kuingia peponi alipojipata kwenye nafasi kati ya pepo na moto. Dada zangu katika imani, mtu huyo anaonekana kuwa amepona mara moja na tayari anatazamia siku zijazo. Dada zangu katika imani, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuwe ni miongoni mwa watu atakaowaingiza peponi bila ya hisab. Shukran jazila wa barakallahu fi.